Swali la kwanza kabisa ambalo mtu ameweza kuniuliza ni swali ambalo linahusu kwamba anasema kwamba dokta, mimi nina ujauzito wa miezi miwili lakini naona matone ya damu na sipati maumivu yoyote. Je, ni shida na tatizo na ndio ujauzito wake wa kwanza? Sasa tunasema kwamba kwa mama yoyote mjamzito ambaye anatokwa na damu katika kipindi chochote cha ujauzito huwa ni dalili ya hatari. Hata kama haupati maumivu ni dalili ya hatari na inahitaji kwenda hospitali. Inawezekana kwenye endapo kama mimba yako ina umri wa chini ya wiki 28, maana yake chini ya miezi 7. Huku kwetu kama Tanzania tunasema kwamba mimba hiyo inatishia kutoka. Kwa hiyo endapo kama unatokewa na damu katika kipindi cha ujauzito ambapo mimba yako iko chini ya wiki 28, unahitaji kwenda hospitali. Wakati mwingine kwenye mimba ya mwezi chini ya miezi miwili inaweza kawa ni kwa sababu ya kuna kitu kimoja ambacho huwa inatokea mwezi wa kwanza kabisa wa ujauzito tunaita implantation bleeding, ambayo inaweza kufanana kabisa na siku zako za hedhi, lakini tofauti wake ni kwamba inaweza kutokea katika siku zile zile za hedhi, lakini damu inatoka kama matone matone kidogo. Lakini pia kama utabadilisha pedi basi ni pedi italoa kidogo sana na damu haitatoka zile siku kama za kawaida kama ilivyokuwa kwenye hedhi tokea umepata ujauzito. Kwa hiyo ili kuweza kujua mambo yote haya unahitaji kwenda hospitali. Na mimba ikishafikisha miezi miwili unaweza kufanyiwa ultrasound, na ultrasound itaonyesha mapigo ya moyo ya mtoto, na kama mapigo ya moyo ya mtoto yako vizuri na mimba yako iko vizuri, basi unaweza kupewa dawa, lakini pia utaambiwa uweze kupumzika kwa kipindi fulani mpaka hiyo hali iweze kuisha. Lakini pia utaambiwa kwamba usishiriki tendo la ndoa katika kipindi fulani cha ujauzito, au ikiwezekana kipindi chote cha ujauzito kama mimba yako imekuwa na changamoto zaidi. Kwa hiyo usikae nyumbani unapoona damu au matone yote ya damu yanatoka katika njia yako ya uke na unakuwa na ujauzito. Kama unapenda mimba yako, wahi hospitali kwa ajili ya matibabu na ushauri, na madaktari waweze kukagua, waweze kuangalia mlango wa uzazi aidha umefunguka au upo vizuri. Lakini pia kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia usisahau kushare na kulike video zangu. Lakini pia kuna swali la pili ni kwamba anasema kwamba endapo kama mimba imeharibika akiwa na mimba yake ilikuwa ina miezi 6, kama imeharibika anahitaji kupata mtoto tena afanye nini? Mambo ni yale yale ya kufanya. Cha msingi ni kwamba angalia umri wako. Kama umri wako ni miaka 20, labda 27, 22, 23, 24, una miaka labda 28, unahitaji kukaa angalau miezi 6 tokea mimba imeharibika ili uweze kupumzisha kizazi chako. Kwa hiyo utatumia njia ya uzazi wa mpango. Lakini pia usisahau kuweza kutumia zile dawa za folic acid, huwa zinasaidia. Lakini pia dawa za kuongeza damu na vyakula ambavyo ni mlo kamili. Kwa hiyo unahitaji kutumia vyakula hivyo na kuacha huu muda ambao unaweza kukaa miezi 6 kwa ajili ya mwili wako na kizazi kiweze kupumzika. Lakini pia kama umri umeenda sana, labda miaka 37, miaka 35, unaweza kukaa miezi 3 kabla ya kupata ujauzito mwingine. Lakini mambo makubwa kabisa ya kufanya ni kuweza kujua sababu iliyopelekea mimba kuweza kuharibika. Kwa sababu kama usipojua sababu iliyopelekea mimba yako kuweza kuharibika, inaweza kujirudia tena na ukapata ujauzito mwingine na mimba ikaweza kuharibika. Lakini pia unahitaji kujua hayo mambo ambayo yalipelekea mimba iweze kuharibika. Wakati huo unapumzika na unatumia njia za uzazi wa mpango. Njia za uzazi wa mpango utashauriwa na daktari au utaamua wewe na mwenza wako, mtakwenda hospitali na utaweza kushauriwa njia ipi nzuri uweze kuitumia na ipi umeweza kuichagua, kwa sababu ni uhuru kabisa kuweza kuchagua njia yako ya uzazi wa mpango. Lakini pia kama utakuwa na swali au kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniuliza hapo chini. Lakini swali la tatu, huyu aliweza kuuliza kwamba amepangiwa tarehe ya kufanyiwa upasuaji na anauliza ni lini mjamzito anaweza kufanyiwa upasuaji endapo huyu manake ana makovu mawili. Kwa na maana hili anaenda kufanyiwa ni kovu la tatu, manake alisha jifungua mimba mbili kwa njia ya upasuaji. Kwa hiyo kwa wale ambao tunasema ni elective, ambao wanapangiwa kuweza kujifungua kwa sababu walishafanywa operation au sababu nyingine ambazo zinapelekea mjamzito asijifungue kwa njia ya kawaida na sababu hizo za kuweza kujirudia rudia, kwa mfano kuwa na nyonga ndogo. Mjamzito wa aina hii huwa anapangiwa tarehe na tunasema kwamba anatakiwa kuwahi hospitali kabla uchungu haujaweza kuanza, kwa sababu uchungu unapoweza kuanza unaweza kusababisha ile mji wa uzazi au mfuko wa uzazi kuweza kupasuka kama uchungu utakuwa umechanganya. Kwa hiyo huyu mtu kama huyu anahitaji kufanyiwa operation wiki ya 37 na mara nyingi tunapendekeza wiki ya 38. Kwa hiyo unatakiwa kujua umri wa ujauzito wako, lakini pia Kipindi cha kuweza kufanyia operation ni mimba inapofikisha wiki 37 au wiki 38. Maana yake mtoto anakuwa ameshakomaa vizuri, mapafu yake yamekaa vizuri na tayari anaweza kupumua kwa njia ya kawaida ya hapa duniani kama tunavyopumua sisi watu wazima. Kwa hiyo utahitaji kwamba ufanyie operation mimba inapofikisha wiki 38, kwa sababu unapozidi kwenda mbele uchungu unaweza kuanza wakati wote na itakuwa changamoto kwako, hususan kwa afya ya mama mjamzito. Endapo pia ikatokea labda ule mlango ule mji wa uzazi kuweza kupasuka. Kwa hiyo itakuwa ni hatari kiafya kwa mama mwenyewe, lakini pia na mtoto aliyeko tumboni. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba mimba yake imefikia miezi 5, kwa hiyo anahitaji kujua mazoezi gani ya kuweza kufanya. Unajua, mimi nashangaa sana kwa nyinyi wa Tanzania na watu baadhi. Wewe kama uko vizuri na mimba yako haina changamoto labda za kutoka na damu au mimba haitishi kutoka, upo vizuri. Kuna mazoezi ambayo wanafanya kila siku. Sisi kama Watanzania, unatembea kwenda sokoni, unapandisha sehemu kuna miinuko. Inategemea na mazingira ambayo unakaa. Kwa hiyo hizo zote zile shughuli ndogo ndogo, labda kufanya usafi nyumbani, kulima vibustani vidogo vidogo na kufanya kutembea tembea, hiyo yote ni mazoezi tosha kabisa kwa mjamzito. Huhitaji mazoezi ya kuruka sana au ya kukimbia, hauhitaji mazoezi kama hayo kwa mjamzito. Ni mazoezi madogo madogo, labda utahitaji kufanya na mazoezi ya kunyosha tu viungo. Lakini pia kuna mazoezi ambayo wanasema kwamba ni yoga ambayo baadhi huwa wanafanya. Lakini pia mazoezi makubwa ambayo unaweza kufanya ni kuweza kutembea tembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda kupandisha sehemu hizi zenye miinuko kidogo, lakini pia kufanya zile shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Inakuwa haya ni mazoezi makubwa kabisa kwa mama mjamzito, wala uhitaji mazoezi makubwa kama watu wengine ambao wanahitaji mazoezi. Lakini pia kuna swali lingine naye aliuliza, mimba yake ilifika miezi 2, lakini pia anatokwa na damu ambayo ilikuwa inaitwa smart diaper. Anakwambia yeye kwamba mimba yake imefika miezi 2 lakini anaona matone ya damu na inawezekana kuwa ni nini. Kama nilivyosema mara kwanza, inaweza kawa inatoka damu na unahitaji kwenda hospitali. Inawezekana mimba kikubwa, mimba inakuwa inatishia kutoka kwa hii mimba kwa umri wa ujauzito ambao uko chini ya wiki 28. Lakini endapo mimba kama iko zaidi ya wiki 28, maana yake tunasema kwamba unatoka na damu. Inawezekana una shida. Kama ukuweza kuumia au kujibamiza sehemu au kugongesha tumbo, basi kuna kitu ambacho kinaitwa kitaalamu placenta previa, ambapo mtu anatokwa na damu, hapati maumivu yoyote, lakini anatokwa na damu ambayo inapitia kwenye njia ya uke, na hali hii ya kutoka na damu inakuwa ni hatari sana kwa afya ya mama mjamzito. Kwa hiyo lakini pia inaweza kuwa ni hatari kwa afya ya mtoto. Kwa hiyo unatakiwa kwenda hospitali, na kama itajulikana kwamba ni placenta previa, basi utatakiwa kuweza kukaa hospitali mpaka kipindi ambacho utaweza kujifungua na utaruhusiwa kuweza kufanya kazi. Kama unatoka na damu na mimba inatishia kutoka, au mimba yako imefikisha wiki 28 na una hali hii ya kuwa na placenta previa, au lile kondo limeanza kuachia kabla ya wakati, au limejishikiza kwa sehemu ya chini kabisa karibia na mlango wa uzazi, unahitaji kupumzika. Hauhitaji kushiriki tendo la ndoa, lakini pia hauhitaji kutembea tembea. Utafanya tu kazi, mfano kwenda uani au chooni kwa ajili ya haja, kupata chakula na kwenda kuoga basi. Kwa hiyo zile kazi ndogo ndogo huruhusiwi kufanya, na mara nyingi tunapenda watu hao wakae hospitali ili wapate muda mwingi wa kupumzika, kondo la nyuma kuweza kuachia lisije likazidi na mwisho wa siku likaleta athari kwa mtoto. Kwa hiyo unatakiwa kukaa sehemu na kupumzika, tunaita ni bed rest. Kwa hiyo utapata bed rest ambayo ni complete, na utakaa hospitali muda mrefu mpaka utakapojifungua au mpaka kipindi ambacho uchungu utaweza kuanza, au unaweza kufanyiwa operation kama utakuwa na placenta previa ambayo imeweza kujishikiza sehemu ya chini kabisa ya mlango wa uzazi na ikashikiza sehemu zote zile, tunaita ni complete placenta previa. Kwa aina hii katika kipindi chako cha ujauzito unahitaji mapumziko, lakini pia unahitaji uangalizi wa hali ya juu wa madaktari na wahudumu wa afya ili kuhakikisha kwamba unajifungua mtoto ambaye ni salama, lakini pia na wewe unakuwa salama mara baada ya kujifungua na unafurahia maisha yako na kuwa na mtoto wako ambaye ana afya bora kabisa katika maisha yako. Kwa kama utakuwa na swali au kuna sehemu au kuna swali lingine ambalo sijaweza kuzizungumzia kwa sababu nimezungumzia maswali manne au matano ya baadhi ya watu ambao waliweza kuniuliza, nilikuwa nayajibu kiufupi sana kwa sababu ya dakika, na najua unakuwa na changamoto nyingi, lakini pia unaweza kuniuliza hapo chini kama utakuwa na swali lingine, nitaweza kujibu swali lako wakati wote, lakini pia usisahau kushare na wenzako.